Crazy Rocket now available on PMBet.
Pia.
Mwangalia mdogo wake sijui.
Hujui nini?
Tumpe muda.
Sema sasa unajua kwenye timu unaona kwa mfano kama Skudu. Mimi siamini kama Skudu alisajiliwa kwa ajili ya kuja kupambana kweli kweli. Kuna namna timu ilikuwa inamtafuta mtu wa kuuza jezi, kuentertain, umeona?
Sasa yule anauzaje jezi wakati mgeni? Yule yani labda afu inawezekana mshahara labda anagawana.
No, hivi ile hyping unaiona?
Mshahara wa nani na nani?
Kuna namna ya makubaliano.
Morrison na mdogo wake?
Labda.
Hapana, yule kasajiliwa yule.
Asa mchezaji.
Kwa sababu mwenyewe namna ambavyo alikuwa anazungumza Morrison ni kwamba kaja hapa inawezekana kasaini mkataba miezi 6.
Labda mimi ngoja nimpe muda, Yaani yeye amekuja kujitafuta. Yaani mtoto kaja kujitafuta.
Na hisi kasaini miezi 6.
Sasa kujitafuta kwenye timu ambayo inataka isalie kwenye ligi ni chaguo sahihi? Hilo ndo swali.
Ni kama
Sasa inaweza ikawa ni sehemu nzuri ya kushowcase kile ulicho nacho.
Yeye amesema mdogo wangu amekuja anajitafuta, amekuja kujitafuta, na ni vizuri kucheza timu ambayo haina pressure. KenGold sasa hivi haina pressure.
Ina pressure KenGold.
Mahitaji makubwa sasa hivi.
Yaani sasa hivi pointi 3, yani unahitaji pointi 3 haraka iwezekanavyo.
KenGold pressure inayo kwa sababu ina labda alichosemea yeye ni kutokuwa na pressure ya kutoka nje ya uwanja. Labda hicho, kwa sababu mimi hata kuna
Sasa nje ya uwanja haipo. Wanambea wote wanataka timu ibaki.
seriously they have that power, yani hii wanaweza ku nani?
Hivi Chobwedo ameachwa?
Chobodo amesajiliwa sijui kuna timu imemsajili sijui na Mungu, kuna timu amesajiliwa.
Sema wangempa muda.
Nani? Sasa watu wameleta ofa mezani.
Au alichokiharibu nahisi ni ile kutukana. Ile nahisi, ujue ile ilimshushia sana. Na kitu kimoja ambacho nachokiona, mechi ya Yanga dhidi ya KenGold ambayo ilichezwa kule Mbeya, Yanga walikuwa na mechi ngumu sana siku hiyo.
Chobodo.
Walishinda goli 1 kama nakumbuka, mbele ya Miguel Gamondi. Na Chobwedo nahisi dakika za mwisho kama mnakumbuka, kuna mpira mmoja ambao alienda akaupiga ukaenda ukagonga nguzo. Mashabiki wa KenGold tayari walikuwa washasimama. Kwa hiyo naamini mechi ilikuwa ngumu hata kupitia hawa hawa. Una kina Kevin Yondani, una kina Zawadi Mauya, kuna kina Bernard Morrison ambao muda mwingi watakuwa wanatoa hamasa kuhakikisha kwamba wanaambia wachezaji wenzao, bwana tumesajiliwa hapa kwa lengo timu ibaki ligi kuu.
Hivi KenGold akipoteza mbele ya Yanga utawadai?
Nitawadai pia kwa sababu ya performance ambayo waliotupa kwenye duru la kwanza, namna walivyocheza na Yanga. Ujue walimsumbua sana kichwa kwa sababu Yanga mechi ya kwanza wamecheza wameshinda dhidi ya nani wale? Kagera goli 2 kama unakumbuka. Mechi ya pili walikuwa wanatarajiwa kwamba watashinda magoli mengi, wakaenda wakashinda goli 1 dhidi ya KenGold. Ratiba ya duru la kwanza na hii kama iko sawa. Utofauti tu kwamba sasa hivi wanaanza na KenGold, mechi ya pili wanakuja kucheza na Kagera. Kwa hiyo naamini kwa kile walichotuonyesha kwenye duru la kwanza, nataka nione wakifanya zaidi ya pale.
Kagera.
Kama walikuwa na luxury player wa design ile na bado walisumbua Young Africans, waliumeza mpango kazi wao na wakaenda kuelezea vizuri ndani ya uwanja. Kwa aina ya wachezaji ambao wako nao kwa sasa, nataka nione kitu bora zaidi. Nataka nimuone Rasta kwenye eneo la midfield akibato na kina AUCHO, kina Mudathiri Yahya. Nataka nione bato ya Kevin Yondani dhidi ya Prince Dube. Naamini hizi ndio mechi sasa za Kevin Yondani naye pia kuweza kuonyesha kwamba nimekaa nje miezi 6 bila kucheza, lakini na uwezo wa kupambana na aina ya mshambuliaji yoyote yule kwenye uwanja.
Okay, well, taarifa kutoka nchini Libya zinasema ya kwamba kocha Miguel Gamondi kuna uwezekano tukamwona akiibukia huko kwenye klabu ya Al Nassr, klabu ambayo inatajwa kumpa mkataba wa miezi 6. Lakini taarifa zinasema kwa